Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni matangazo ya moja kwa moja haya tukitokea hapa kituo cha dua cha Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea. Ikiwa leo ni Jumapili nzuri kabisa, Jumapili ya mwisho ndani ya mwezi huu wa 10, katika kuhakikisha kwamba mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firdaus Dua Center kwa mara ya kwanza tukiwa tumeandaa dua kubwa kabisa sanjari na maulidi ya kwanza makubwa ambayo haya zaidi yatawashirikisha kina mama. Lakini mbali na kina mama kuwa wao ndio wahusika wakuu wa jambo hili, wapo kina baba, wapo mashehe mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti, wote tutajumuika nao kwa pamoja hapa. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Mimi ni Alhabibi Mungia sanjari na mchambuzi wangu hapa Heri Mpinga Shari, mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani. Heri, kwa mara ya kwanza Firdaus Dua Center tunafanya maulidi haya makubwa kwa mara ya kwanza. Hili likoje? Unadhani limepokelewaje na wana Firdaus wenyewe?
Kwanza kabisa Alhabibi Mungia, shukran sana kwa kunipa nafasi kama hii ya kuzungumza siku kubwa kama ya leo hapa makao makuu ya kituo cha dua kikubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati, Firdausi Dua Center. Leo hakika nchi imezizima, nchi imetetemeka, kwa maana jambo ni moja tu. Tarehe 27 kwenye maulidi yaliyopita huko kote ambapo tulipowahi kutembelea ilikuwa natangazwa maulidi ni hapa. Tarehe 27 maulidi ni kwa gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, pale makao makuu ya dua, ndo kituo ambacho kinachoongoza kwa dua kwa sasa hivi hapa Kongowe. Ndo kutakuwa na maulidi makubwa ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mazazi ya Mtume Muhammad hapa, na leo tumeona watu wameitika, hakika watu ni wengi sana. Sikutegemea, kwanza ni asubuhi, lakini pia watu ni wengi. Maulidi yanaanza mchana, lakini asubuhi tumeona kabisa tayari pameshapendeza, watu wameshapendeza, utadhani tayari ni mchana tumeshaanza. Na ikumbukwe kuwa Alhabibi Mungia maulidi bado hatujaanza, ndo kwanza ni dua limeshaanza sasa hivi, ni dua la kawaida la kila Jumapili, lakini tunashangaa ni kwamba uwanja umeshajaa, uwanja umeshapendeza, wanasubiri watu baadhi ya wageni. Lakini pia kikubwa kingine tutafanya mazoezi. Unajua Zafa ni mazoezi, Zafa ni afya.
Zafa ni mazoezi, Zafa ni afya. Hivi ndivyo ambavyo mchambuzi wangu Heri Mpingashari akiwa ameanza hivi. Lakini kwambia tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Maji haya hupatikana Firdaus Dua Center peke yake, hakuna sehemu nyingine. Kituo kipo Kongowe kwa Mkorea, lakini sanjari na hilo tunao Kingo Property
Ndio Kingo Property hawa wametuheshimisha kabisa, ambao tulikuwa tunajiona hatutajenga, tunaona kumbe inawezekana. Wanakwambia usijenge ukweni hata kama kiwanja umepewa na baba mkwe. Kiwanja ukipewa na baba mkwe, huo ni mtego, tunaambiwa usijenge, hautakiwi kujenga. Tafuta cha kwako ujenge. Na Kingo ametuambia 2400 tu inaweza ikakufanya kwa siku moja unaweza ikakufanya na wewe ukapata kibanda chako.
kwa siku.
Bi maana anakupa kiwanja kwa 2400 na ukitaka kukujengea yeye pia anachukua dhamana hiyo ya kukujengea wewe nyumba mpaka inakamilika na mpaka unatimiza zile ndoto zako za kuwa na kwako, za kuwa na mji wako na wewe pia. Ndio.
Wakati napokea kijiti hapa kuwaingiza wadhamini wetu, lakini pia kueleza jambo hili kubwa ambalo linafanyika siku ya leo. Umesema kwamba mara tu baada ya dua kutakuwa na mazoezi Zafa, ukimaanisha Zafa.
Ndio. Zafa.
Kwa nini umeipachika Zafa kuipa mazoezi
Unajua kwa mara ya kwanza mimi na shiriki Zafa ilikuwa nadhani ni kwenye Masjidi Kichangani pale. Tulitoka Kichangani tukafika paka Mwenge. Nikasema hey, haya si mazoezi ya kutosha. Watu wote tulifika paka Mwenge kwenda na kule, go lita.
bila kujua?
Nikasema hapana, sikuchemka njiani, lakini jasho lilinitoka.
Kaka, hukuchemka njiani?
Nikaona kumbe Zafa pia ni afya. Zafa pia ni afya. Kwa hiyo wakati tunamuenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia tunapata mazoezi, tunapata afya pia kupitia siku kubwa kama leo. Na daktari pia amemuenzi Mtume kwa staili hiyo. Kwa maana tukitoka hapa tunapiga supu nzito, tunafanya Zafa hapa mpaka Mkuranga. Watu wote wameitikia hapa, sio kwa maana wamekuja kwenye dua peke yake, lakini wameshataarifiwa kabisa kutakuwa na Zafa na hakuna mtu kubaki hapa. Hapa mpaka Mkuranga ni Zafa, ni mazoezi.
Hakuna mtu kubaki hapa, ni hapa mpaka Mkuranga. Ndivyo ambavyo mchambuzi wangu Heri Mpingashari akiwa anasema hivyo. Nikwambia tu hii ni Firdaus Dua Center kupitia hapa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni matangazo ya moja kwa moja tukitokea hapa Firdaus Dua Center ambapo tunaendelea na jambo hili, na kama vile ambavyo unasikia matangazo haya akiwa yanaendelea kutolewa huku na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, dua zikiwa zinaendelea sanjari na wamama ambao ndo wao kama wenye jambo lao, lakini tunao watoto yatima ambao tumejumuika nao kwa pamoja hapa na dua ndo kama hivi ambavyo inaendelea. Unadhani kwa nini Firdaus ameamua mwaka huu afanye kitu cha utofauti?
Kwanza kabisa mwaka huu mwanzoni Tulipata futari hapa, tulifurahia futari, tukafanya maulidi hapa, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya wajane pamoja na mayatima, tulikuwepo nao hapa. Lakini safari hii ameamua kwamba maulidi hii iwe kwa wakina mama, ingawaje wakina baba pia wanaruhusiwa kuja kwa wingi, lakini watu wakuu kabisa waliolengwa ni wakina mama ambapo wapo hapa. Lakini kwa nini imekuwa ni kwa staili hii? Imekuwa kila mwaka amekuwa ni mbunifu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, amekuwa ni mbunifu mno, na ubunifu huu ambao anaofanya ndio umefanya mpaka sasa hivi amekuwa akizungumzwa huko mitandaoni, amekuwa gumzo sasa huko mitandaoni, ni kwa sababu yeye amekuwa mbunifu sana. Watu wamekuwa wakimjadili, huyu ni shehe wa aina gani, huyu mtoto wa aina gani, kwa nini anakuwa mbunifu kila siku, na kwa nini kila siku watu wanazidi kumkimbilia yeye? Hii ni kwa sababu ya staili yake tofauti tofauti, lakini kubwa kabisa huwa hajawahi kufanya kitu kwa uchoyo, hajawahi kufanya kitu kwa uchoyo, kwa maana yeye atawahurumia zaidi wale wenye uhitaji. Unajua wanawake ni watu wenye uhitaji sana sana, wana uhitaji sana sana sana. Ndio maana ukienda hata barabarani rangi tatu Kariakoo unakuta wafanyabiashara wengi ni wanawake, lakini pia watoto yatima pamoja na wajane pia wana uhitaji sana, na ndio maana yeye anawawekea kipaumbele zaidi hao, na ndio maana kituo chake hichi ni miongoni mwa dua, lakini pia anawalea yatima pamoja na wajane. Kwa hiyo mimi nadhani ni kila mwaka anakuwa na aina mpya ya ubunifu, lakini ubunifu zaidi ni wa kuwasaidia wale wenye uhitaji maalum. Ndio.
Labda Mpinga, kwa kumalizia tu nikwambie mtazamaji wa Firdaus TV kwamba mchambuzi wangu hapa ni Heri Mpinga Shari, mtoto wa mama ntilie mboga saba zote za majani. Kabla ya tukio hili siku chache zilizopita tumefanya press conference moja ikihusisha waandishi zaidi ya 100 ambao tulikuwa nao hapa Zawiani, Shehe akielezea jambo hili, lakini kubwa pia akizungumza maji ya Fatu Jasad. Labda kwa uchache tu hawa ambao wanaendelea kutufuatilia, wengine wanaita mafuta ya upako, lakini Shehe amesema yale sio mafuta ya upako. Hii Fatu Jasad.
Unajua neno upako limeingia ni kwa sababu shehe mwenyewe alilitaja katika moja ya huduma zake hapa Zawiani kwake. Alitaja ni zaidi ya mafuta ya upako, ni zaidi ya upako. Lakini hajasema kwamba haya ni mafuta ya upako, alisema ni zaidi ya upako. Kwa nini alitumia neno upako? Kwa nini alisema ni zaidi ya upako? Ni kwa sababu kuna watu wengine wa upande wa pili wanaamini mafuta ya upako. Kwa hiyo mafuta yake yeye ya Sheikh Sharifu au maji yake yeye ni zaidi ya yale ambayo mnayoyaamini huko, na walioyajaribu wameona ni kweli. Wale wasiojaribu ndo ambao huwa wanabeza huko ambapo wanazungumza. Na nimemsikia msaidizi wa Sheikh pale Kingo amesema wanaoyabeza ni wale wachawi, kwa sababu wanajua kabisa watakuja kuumbuka. Mtu yote anayobeza maji au mafuta ya Sheikh Sharifu ni mchawi. Msaidizi wa Sheikh Sharifu amezungumza hivyo. Ni mafuta kama mafuta ambayo Sheikh Sharifu ameyatengeneza na ameyafanzia dua, lakini pia amesema ni zaidi ya yale ambayo wanayoyaamini huko, na maji ni zaidi ya yale ambayo wanayoamini huko. Si kwa maana ni mafuta ya upako, na si kwa maana anafanya kwa kuwatetea watu wa upande wa pili, hapana, si hilo. Kwa hiyo wale watu ambao huwa wanapotosha juhudi za Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, jamani, hatuko hivyo na shekhe hayuko hivyo. Kila anachokifanya anatumia jina la la ilaha illallah, na ndio maana anafanza dua kwa Kiislamu na anafanya dua zake, na huwa hachagui Mkristo, Mwislamu, mtu wa dini yote huwa anafanziwa dua hapa. Na ndio maana kama ingekuwa vitu ambavyo vya kupotoshana usingeona wingi wa watu namna hii. Na sio leo kwa ajili ya maulidi peke yake, hata ukija Jumapili, Alhamisi, Jumatano utakutana na wingi wa watu namna hii. Kwa hiyo angekuwa mtu wa mchongo mchongo kama mitaani wanavyosema na huko mitandaoni, usingeona kundi la watu linalowafuata. Na kundi la watu hili sio kwa maana limetoka Mkuranga, Mbagala, wapi, mpaka watu wa Tegeta wapo, Bunju wapo, Bagamoyo wapo, wapo watu wa kutoka sehemu mbalimbali hapa.
Nikushukuru mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hivi ndivyo ambavyo mwenzangu Heri Mpinga Shari akiwa amehitimisha hivyo. Nikushukuru sana mchambuzi wangu kwa ile kubwa ambalo umelifanya na utaendelea kuuchambua tena. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Matangazo haya moja kwa moja tukitokea viwanja hivi vya Firdaus Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea, sanjari na dua hii ambayo inafanyika hapa, lakini pia kutakuwa na dua kubwa ya kuombea nchi yetu ya Tanzania, dua ya kumwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuombea wana Firdaus wote ambao tuko nao hapa na wote ambao watakuja hata kama si mwana Firdaus. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto. Nikutakie tu uangalizi ule mwema. Nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Komenti zako tunazifanyia kazi. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Masalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.